I'm good. As you see me, I'm different from you. Me, I've worn the suit here. Unaiona?
Jamani, hivi mmemwona Lina Yanga amevaa suti, suti, suti. Imekuwaje leo shoga yangu?
Nimevaa suti kwa sababu gani? I dreamt it was a nightmare this that you should wear a suit and you will come to score TP Mazembe. Na unfortunately mi Mungu ananipaga utabiri wa kweli. Nikafanyaje? Nikavaa suti yangu vizuri. Kila aliyekuwa ananiuliza mimi kwa nini niwe mbinafsi. Ananiuliza bei hii suti shilingi ngapi? Namwambia ni dola 500. Namwambia sasa, ananiambia niuzie, namwambia no, we cannot make bargaining discount, there is no discount, just bargain here. Yani ikiwezekana nakupandishia, siwezi kukushushia. Maana hizi suti zinavaliwa na wachache za wachache. Na Young Africans tunao score magoli. Unaona kingine?
Mnao score magoli. Ndio mnavaa hizi suti.
Ndo tunavaa hizi suti. Ukiangalia mpira wa leo, mpira limepigwa wewe. Until I was getting devastated.
Umesemaje?
Ndo devastated, I mean, yani nimechanganyikiwa yani.
Uelewi elewi.
I was devastated about the ball which was going there to Mkapa. Yes. Yani mimi sijaelewa yani mpaka saizi nikikaa nikatafakari. Hivi nasema Lina nimelipa kiingilio changu. Yani nimeichangia klabu lakini bado haijaniangusha. Sijatoka kama wale maduduka waliotoka wanamefungwa. Yani ndio kitu ambacho nafurahia sana kwa sababu timu imetuonyesha jinsi gani, na Nabi alisema mimi sitaki mtu yoyote aje mazoezini, mtu yoyote aje mazoezini awe nani awe nani. Kumbe alikuwa anapika bwana. Mpishi usimuingilie, wapishi wawili uharibu mchuzi. Hakuna aliyemuingilia Nabi na tumeona alichokifanya leo. Nani ambaye hawezi kumpa heshima yake Nabi? Mimi nimshukuruje yule baba? Sasa niende kwa DGR kipa wangu jamani. Hivi yule DGR mimi, yani mimi ndo leo yani nilikuwa natamani nilie, ili neno nitalisema kila siku. Nilie kabisa, DGR umeniheshimisha. DGR yani unajua alikuwa na daka, yani mpaka anaumia. Ana control mpira, ana control wachezaji. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yule refa mchumba, yule mchumba tu akaja kuwapa nanili ya bure hapa. Faulu ambayo sio mchumba, hata mimi nikimtaka nampata tu yule mchumba. Maana kwa siku leo nilikuwa na furaha mpaka nikasemaje? Yani mwanaume yote angekuja, kwa hiyo yule mchumba tu yule refa hata angekuja I could grant him anything he wants. Nini ningemgrant kwa sababu nilikuwa na furaha. I was over happy.
Over happy.
Hey, kwa sababu ni furaha. Young Africans wametusema sana. Wamesema yani you cannot score, you cannot do anything. Sisi ndo mabingwa. But what have you, yani tumegeuza matokeo. This yani kitu kinaonekana mara moja kwa mwaka. Wanaita emeta. Emeta ni kitu ambacho kinaonekana kavu mara moja kwa mwaka. Ndo sisi tulichofanya, ndo tunachofanyaga wa kwanza sisi ndo tuliwafunga Club Africain, Waarabu kufungwa kwao. Sasa hivi TP Mazembe hakuna anayemfungaga kwa Mkapa. But we have still do it. Yani tunavunja rekodi tu, rekodi tu, unbeaten hizo. Yani La Liga wanatujua, they know that there is Young Africans. Mpaka ligi yetu inakuwa ya tano, ni Young Africans inatubeba, the first club ni Young Africans. Kwa sababu sijaona mchezaji ambaye unaweza kumlinganisha na wa Simba, unaweza kumlinganisha, maana ndo wa timu pinzani. Ukiongelea hizi nyingine just like gestures. Ni gestures tu. Ukiongelea sijui sawa dogo, Mungu wangu, mchezaji hajacheza mwaka mmoja unamleta afanye nini uwanjani? Amepuyanga amewaharibia. Baleke sasa huyo wanasema ati sijui ameingia na ame capture mfumo mapema, ame capture mfumo mapema. Unamuona Msonda? Msonda saizi is coming, ametufungulia the golden chance never come twice, na wahubiria hii. This is the golden chance. Mtu akishafungua goli amewabariki baba, amewabariki. Asingefungua hilo goli lisinge, magoli hayo mengine maybe they could not happen, but ametufungulia. I thank him with the golden chance yule. Hey.
Wananchi leo mnalalaje?
Yo, tunalala yo jamani, unalala mguu umeweka huku, mwingine umeweka huku, unalala hivi. Mimi nimeshakwambia.
Unajiachia.
Mimi nimeshakwambia I could grant a man anything he wants because I'm happy.
Kama tumeolewa.
Lina, TP Mazembe amekujaje?
Kwa kweli unajua walichofeli TP Mazembe ni wapi? Walikuja sisi hamasa zile zimewachanganya, zimewadistract, wakajua labda Yanga hawategemei sisi kwamba tuna kiwango kizuri. Sisi tulikuwa tunawajua, lakini hizo ni timu.
Ilikuwa ninanilia kuwafanyaje, kuwaziba wapinzani wetu, wakatuona hawa watakuwa wanatuchukulia waovyo, lakini sisi kumbe huku chini vitu vilikuwa vinapangwa mikakati kwamba tuende tuwatakoje, tuwafanyeje, tuwaendoje, tuwadrobuje, tufanye cross gani. Umeona cross zilizokuwa zinafanywa pale?
Kitu gani kimekufurahisha sana siku ya leo?
Cross leo. Cross Magoli cross.
Leo?
Yaani mimi nilikuwa nashangilia dada yangu, mimi nisemeje? Bye bye, kwa kweli sielewi yo.
Yaani uelewi. Unaendaje nyumbani?
Yo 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 yo.
Asante.
Yo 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 yo.
Anaondoka. Shukrani sana.
Asante.